Huo nilipowekwa kuwa liwali wao katika nchi ya Yuda, tangu mwaka wa 20 hata mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme, yaani miaka 12, mimi na ndugu zangu hatukula chakula cha liwali. Lakini maliwali wa kwanza walionitangulia wakawalemea watu, wakawatwalia chakula na mvinyo zaidi ya shekeli 40 za fedha. Tena watumwa wao nao wakawatawala juu ya watu. Lakini mimi sikufanya hivyo, kwa kuwa nalimcha Mungu.
Moreover, from the time that I was appointed to be their governor in the land of Judah, from the 20th year even unto the 32nd year of Artaxerxes the king, that is 12 years, I and my brethren have not eaten the bread of the governor. But the former governors that had been before me were chargeable unto the people, and had taken of them bread and wine, beside 40 shekels of silver. Yea, even their servants bear rule over the people. But so did not I, because of the fear of God.
Haleluya!
Hallelujah. He says,
Anasema hivyo, maliwali waliotangulia
the governors who came first really burdened people.
waliwalemea watu, waliwalemea watu.
They burden people.
Ah, wewe kwani kuna nini?
Okay, what is it?
Anaogopa ndugu huyu anafanana na uwezo, basi ikiwa hata huyu anataka tufanye mabaya kama hayo, basi mimi ni nani nikatae?
He fears. This one sounds to have the capacity. So if this one wants us to do evil, so who am I to they burden them?
Umemlemea, atakusikia, maana una uwezo.
He'll hear you because you have the power with you.
Akiangalia una uwezo kweli kwake, ni msichana wa mtu, ni mama wa mtu, umemwambia kwani kuna nini?
When he looks around, you have the power with you. You are somebody's girl, somebody's wife. You tell her, now what is it?
Umemlemea.
You burden her.
Sasa mimi nijifanye nimeokoka, lakini anasema Nehemia anasema mimi sikufanya hivyo, ijapo waliotangulia maliwali walikuwa na uwezo kweli, maana wao walichagua hivyo, mimi sikuchagua hivyo, maana nilimcha Bwana, maana nilimcha Bwana, maana nilimcha Bwana.
Now I pretend to be saved. But he says, Nehemiah says, I never committed the same. Though those who came for the governors had the power because they chose that way. I never chose that way because I fear the Lord. Because I fear the Lord. Because I fear the Lord.
Mcheni Mungu, muogopeni yeye mwenye uwezo wa kufisha na kuuisha, ashushaye na kuinua, abarikiye na kulaani, ni Mungu aliye juu.
Worship God and fear him with the power to kill and restore back, who brings down and exalts, who blesses and curses. It's God above.
Muogopeni yeye, msiogope mwanadamu.
You fear him. Don't fear human being.
Anakwambia wewe ukakataa, nitakuchinja.
He tells you when you refuse, I will slaughter you.
Mwambie chinja.
Go ahead and slaughter me.
Umemtoa pepo, yeye ataokoka nao utaokoka.
You've casted the devil, he'll be saved like you are saved too.
Haleluya!
Hallelujah.